Imeelezwa kuwa uwekezaji katika tafiti za wanasayansi wa sayansi ya jamii unahitajika kupewa kipaumbele kama ilivyo katika nyanja nyingine za kitaaluma kutokana na umuhimu wake katika jamii. Hayo yameelezwa leo katika kongamano la kimataifa la kuhusu sauti za wanasayansi ya jamii, kongamano ambalo linafanyika kwa mara ya saba lililowakutanisha wanasayansi kutoka bara la Afrika na nje ya Afrika. Akifungua kongamano hilo, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Benedetta Kilian amesema fani za sayansi za jamii zina umuhimu mkubwa katika maendeleo ya jamii, kwani ndizo zinazotoa majibu ya changamoto wanazokabiliana nazo wanajamii duniani kote.
Kwamba haya masuala, hizi fani za sayansi ya jamii zina umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya jamii, kwa sababu ndio ambaye yanatoa majibu kwa nini watu au wananchi wana act the way wanavyo act. Kwa nini kwa mfano watu hawapigi kura kwa mfano, utajibu hiyo kwa kutumia sayansi za jamii. Au kwa nini watu hawalipi kodi? Kwa nini watu labda hawataki kutunza mazingira? Kwa hivyo haya ni maswali ambayo ni ya muhimu sana katika maendeleo endelevu, lakini yanaweza yasipate fedha za kutosha, wote tukielekeza fedha zetu kwenye natural science, kwa mfano kwenye biolojia, kwenye kemia, kwenye engineering. Kwa hivyo ujumbe wangu mimi ilikuwa kwamba sisi kama policy makers, kama viongozi, tuangalie pande zote ili tuweze kupata maendeleo endelevu kwa ujumla wake.
Mkutano huo wa siku mbili unaofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam umeandaliwa na Ndaki ya Sayansi za Jamii chuoni hapo, unakuja na lengo la kutoka na mawazo ya pamoja yenye kuleta tija na manufaa kwa jamii kutokana na mijadala itakayojadiliwa kupitia uwasilishwaji wa tafiti mbalimbali. Profesa Dan Brockington, yeye ni mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Autonoma de Barcelona, anasema ili kujua matatizo yanayoikumba jamii ni lazima kuwepo na utaalamu wa masuala ya kijamii kutokana na mabadiliko mbalimbali yanayoikumba dunia hivi sasa.
Utafiti juu ya mambo ya mazingira na jamii. Na niliongea, nilichosema ni kwamba kama unataka kuelewa matatizo ya mazingira na kama unataka kufafanua jambo lolote kati ambalo liko linahusu mambo ya mazingira, uwe na utaalamu wa jamii. Maana matatizo hayo yote na masuala hayo yote yanahusu mabadiliko ya jamii, ya uchumi, ya mawazo, ya ushirikiano. Yaani tunahitaji kuelewa jinsi watu na taasisi na vitu vya ubinadamu vinavyobadilika. Tunaongea kuhusu mazingira, sawa, msitu, wanyama, mvua, hali ya hewa na mambo ya mazingira, lakini matatizo ya mazingira na ufumbuzi wa matatizo hayo lazima tutakuwa tunashirikiana utaalamu wa jamii.
Kongamano la Sauti ya Wanasayansi za Jamii ni jukwaa la kimkakati lililoanzishwa mwaka 2014 lenye lengo la kuibua mijadala ya kitaaluma ndani na nje ya bara la Afrika, ambapo Ndaki ya Sayansi za Jamii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio kitovu cha uzalishaji wa maarifa yenye kuchochea fikra za harakati za ukombozi katika nyanja zote za maisha ya binadamu, kama ambavyo anaeleza rasi wa ndaki hiyo Profesa Christine Noe.
Na leo ilikuwa ni siku muhimu sana kwetu ya mkutano wa kimataifa ambao unahusiana na sauti za wanasayansi za jamii. Na maana yetu ni kwamba sisi tunafanya tafiti nyingi, tunafundisha pia na tuna ushirikiano na wenzetu wa vyuo vingi duniani kuhusiana na tafiti zinazohusu maisha ya watu kisiasa, kiuchumi, kitamaduni na namna nyingine zote za kijamii. Kwa hiyo kila baada ya miaka 2 huwa tunakuwa na mkutano kama huu ambao tunawaleta wenzetu wengi ambao tumeshirikiana nao katika tafiti hizo za aina hiyo. Tunajadili, tunachakata taarifa zetu za kitafiti, alafu tunaona namna ya kutoa mwongozo wa kitaaluma, lakini pia namna ya kushauri sera za serikali, lakini pia namna ya sisi kama wanasayansi za jamii kufanya kazi na jamii kwa karibu zaidi.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.